Ni Jumatatu tu ambapo waziri wa elimu alitangaza matokeo ya KCPE na wanafunzi wamekuwa wakisherehekea katika shule mbalimbali na hali si tofauti katika kaunti ya Trans Nzoia, hasa mji wa Kitale, na hivi sasa tunaungana naye Collins Shitiabai. Hofu kuu pengine kutoka serikali ama asasi za serikali ni kuhusu wanafunzi ambao pengine hawakufanya vyema. Ni kitu gani ambacho kamishna wa kaunti hiyo anatoa ushauri kwa wazazi wa wanafunzi ambao hawakufanya vyema?
Sawa sana waziri. Nimrod, kamishna wa kaunti ya Trans Nzoia anasema kwamba tayari amewaagiza machifu na manaibu wao kuanza kuhamasisha wazazi katika eneo hili, haswa wanafunzi ambao hawakufanya vyema, waweze kuwapatia ushauri na saha kwamba hata kama walipata alama za chini, kuna mahali ambapo wanaweza kujiendeleza kimaisha. Ikumbuka kwamba mwaka uliopita baadhi ya wanafunzi katika eneo hili ambao hawakuandikisha matokeo bora katika eneo hili walikuwa wanakumbwa na msongo wa mawazo, hivyo basi ikakuwa vigumu kwa baadhi yao kujiendeleza kimasomo katika elimu ya ziada ama kupata ujuzi katika vocational training centers. Lakini sasa kamishna wa kaunti ya Trans Nzoia amesema kwamba tayari ameanza kubuni kamati itakayoshughulikia kutoa ushauri na saha kwa wanafunzi wote ambao walifanya mtihani wao wa darasa la 8 na pia hawakufanikiwa kupata alama itakayowezesha kujiendeleza katika shule za upili za kitaifa, kwa sababu wengi pia walikuwa na matumaini kwamba wangelipata alama bora na kuhakikisha kwamba watajiunga na zile shule ambazo zitawafanikisha pia kujiunga na vyuo vikuu. Lakini hapa katika kaunti ya Trans Nzoia, licha ya wengi kuendelea kusherekea kuhusu alama walizopata katika mtihani wao wa darasa la 8, kuna baadhi ambao pia katika kaunti ya Trans Nzoia walikuwa wanasherekea, na mapema tulikuwa tumezuru katika baadhi ya shule na wanafunzi walikuwa na haya ya kusema.
My name is Ryan Kibebe. I school here at St. Anne's Academy, Kiminini. I got 410 marks. What motivated me was the discipline. I wanted to get higher, so I had to work for it.
My name is Karena Kimberly Bahati, and I got 401 marks. I would like to go to Alliance Girls High School, and what motivated me was my parents and my teachers who encouraged me and were always there for me to advise me and correct me where I was wrong.
Indeed, it was not easy, but where we are now, we are celebrating them. I also want to thank the parents for us to give these children the best. We had 53 candidates, whereby they all sat for exams. Our top child got 413, who is Pascal Posita.
Kuna baadhi ya wazazi pia ambao wamejitolea kuanzisha mchakato huo wa kutoa ushauri na saa kwa wale wanafunzi ambao hawakupata matokeo bora katika mtihani wao, wasiweze kukata tamaa, kwani pia wanaweza kuingia katika kozi mbalimbali, na pia serikali imeweka mikakati ya kuhakikisha kwamba wanafunzi wote ambao walifanya mtihani wao wa darasa la 8 katika taifa hili wanajiunga na shule za upili. Hapa niko na mzazi ambaye ako na ujuzi wa kutoa ushauri na saa. Hebu tuambie, umejitayarishaje kutoa ushauri na saa kwa wanafunzi ambao hawakufanya vyema?
Well, kwanza kabisa majina yangu ni Bakari Mango, msanii vile vile hapa Trans Nzoia na Kenya mzima. Ningependa kusema kwamba wanafunzi ambao labda hawakufanya vizuri waweze kujitayarisha kuingia katika courses ambazo shule za anuwai ziko nyingi kweli kweli. Wengine wanafikiria kama technical schools ni za watoto wajinga. Sio wajinga. Wale wanaunda magari, wale wanajenga, wale wanafanya hizo shughuli zote. Kama hapa Trans Nzoia zimejengwa nyingi, governor alijaribu sana, amejenga shule za anuwai nyingi, polytechnics ziko hapa na director Lusweti wamejenga, ziko hapa. Kwa hivyo unakuta nyingi hazina watoto. Wengi wanafikiria tu akimaliza shule labda pengine anaweza. Mimi nimesoma nikiwa 2017 mtu mzima hivi, msichana wangu akiwa ako form 3, I was doing the adult form 4, nikafanyia Boma High na nikatoka na grade nzuri sana, ijapo nilikuwa kwa siasa. Nikamaliza nikaenda nikafanya PR, public relations, kule Pokot, Great International.
Wale wanafunzi ambao walipata alama za chini unaweza kuwatambuaje ili kuwafikia, kuwapatia ushauri huo?
Hiyo sasa tutatumia wazazi pamoja na machiefs pamoja na hata manyumba kumi tuweze kuwafikia kwa mihadhara mbalimbali. Hata tukiwa katika siasa pia tutawaambia pale pale, na tukizungumzia wazazi, kama mtoto hajafika, mzazi pia atajua ni nini anaweza kufanyia mtoto ili aweze kujiendeleza na maisha. Tukitilia maanani pia, unajua hata corona ilinyorosha watoto wengi na mamimba, na wengi wameenda shule za anuai na wengine walirudi shule na maisha inaendelea. Asante sana.
Ni mmojawapo ya mzazi ambaye amejitolea kutoa ushauri na saa kwa wanafunzi ambao hawakufanya vyema katika mtihani wao wa darasa la 8. Wanasema kutofanya vyema si mwisho wa maisha, lakini wanaweza kuingia katika kozi mbalimbali, na pia izingatiwe kuwa serikali imetoa agizo kwamba wanafunzi wote ambao walifanya mtihani wa darasa la 8 pia watapata nafasi ya kujiunga na shule za upili. Kutoka kwangu hapa katika kaunti ya Trans Nzoia, mimi ni Collins Shitia.